Huyu unayemtazama hapa sio mwanamke wala mrembo, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema, ila unayemwona hapo ni DULA MAKABILA, mwanaume ambaye tunafahamu ni star na anaimba mziki wa singeli, au vipi? Sasa hii ni video ambayo inasambaa sana mtandaoni baada ya Mbosso kuishare kwenye akaunti yake ya Instagram, na kama unavyomuona hapo DULA MAKABILA kajipodoa kweli kweli, yani kapigwa makeup, makeup yenyewe imekubali. Na kwa mtu ambaye amfahamu DULA MAKABILA kwa muonekano huu unaweza kusema pengine ni mtoto wa kike kweli, lakini sivyo. Unaona huyu ni mwanaume na ameweza kushare Mbosso video hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika unachokitafuta ni mimba na utaipata, akamtag DULA MAKABILA, alafu hashtag ate. And then Queen Darleen akaja aka comment hapa, ungekuwa dem, unaona kimaanisha kwamba ungekuwa mtoto wa kike. Lakini nimeona vile vile comment ya Tanasha ambaye yeye ameandika kwamba wait, is this DULA MAKABILA or am I high? Kwa maana ya kwamba hivi huyu ni DULA MAKABILA kweli au nimelewa? Unajua zile, unajua ama akili zangu haziko sawa sawa. Wolper akaja akaweka comment hapa kwa kuandika demu mkali. Sasa kwa kweli unaweza kuelewa kwamba DULA MAKABILA amekuwa na matukio haya mengi sana. Utakumbuka hivi karibuni zimesambaa picha ambazo zinamuonesha akiwa anaenda, anafanya ibada kanisani na nini, na wengi tunafahamu kwamba yeye ni Muislamu. So tukawa tunajiuliza amebadili dini kimya kimya au vipi? Na aliweza kuzishare hizo picha kwenye akaunti yake yeye mwenyewe ya Instagram. Lakini leo tena zimekuja kuibuka video, imekuja kutokea video hii nyingine ambayo inamuonesha akiwa amejipodoa vizuri kabisa kama mwanamke, na unaona kabisa the ambavyo amependeza. Na hapo wimbo aliokuwa anausikiliza ni wimbo wa Mbosso ambao unaitwa Ate. Alafu na hayo mapozi kama unavyomuona nayo aweka hapo anajishebedua kama nini au vipi? Anyways, hatujui kama ndo namna nyingine ya kutafuta attention ama vitu gani, lakini hata ukimwangalia vazi ambalo amevaa nahisi ni kama ni mavazi fulani ya kulalia ya kike hivi. Yaani ukimwangalia hapo though anaonekana tu nusu, lakini unaweza kupata picha aina ya hilo vazi ambalo amelivaa hapo. Sasa watu wengi by the way ambao wamepita kwenye comments hapa, kwa mfano mashabiki sasa, huyu ameandika wanaume tunazidi kupungua, unaona. Mwingine akaandika huyu ni wa kiume, unaona. Huyu mwingine akaandika sio Dula tena huyu, Dula cutie. Mwingine akaandika da, mtoto mzuri huyu. Mwingine akaandika kani, hebu mshauri huyo kijana, mbona kama anazidi kupotea, hebu mwambie aache hayo mambo ya ajabu. Mwingine akaandika jamani jamani, hii nini sasa Dula, umeanza lini tabia hii au ni stress za kuachwa? Mwingine akaandika da, kweli nimeamini yule Fia alikuwa fundi na ndio maana sasa hivi unatapatapa unahangaika. Mwingine akaandika kwamba tatizo nini bro, mbona kama warembo wapo wengi sana, haiwezekani huyo Fia akupe stress kama hizi. Mwingine akaandika da, kweli makeup sio kitu kizuri. Yaani huyu jamaa ukikutana naye ameweka hivi usiku utajua kabisa ni mrembo, kumbe jidume zima. Mwingine akaandika haya maajabu gani jamani, mbona mnataka kutuletea balaa. Mwingine akaandika mbona kafanana kama yule, sasa huyu katukana kidogo hapa. Da, masela wanazidi kupungua, afu kacheka. Mwanaume rijali eti naye huyo. Unaona? Sawa Mbosso, ila mwambie huyu jamaa yako kama ni stress za mwanamke basi atulie kidogo. Mwingine akaandika mwanamke kama huyu hajawahi tokea, wewe kweli ni mrembo. Sasa unaona wengine wanazidi kumtusi. By the way, nimesema kwamba DULA MAKABILA amekuwa anatengeneza haya matukio. Asielewi ni kwa nini, kwa sababu unakumbuka kuna picha zilisambaa, lakini sasa hivi tena kuna video nyingine ambayo hii. So sijui kama anataka tu kuchangamsha genge la huko mtandaoni ama ni usanii wake tu anataka kuleta sanaa na vitu vingine kama hivyo. Mtu kama DULA MAKABILA hawezi kumlaumu kwa kufanya kitu kama hiki, kwa sababu ni msanii, na kama msanii basi tegemea kuona chochote kile, kwa sababu sio kila kitu ambacho anakifanya ni real. Unajua mambo mengine mengi ni kwa ajili ya maigizo. Unaitazamaje video hii? Unamuonaje DULA MAKABILA kwenye muonekano huu wa kupigwa makeup akarembeka? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.